Karibu, hii ni Bongo FM.
Asante.
Ukitaka ili gorofa letu pale kuna umeona upande ule wa switch kule. Akitaka kule gepinduka kule.
Cover tinted.
Kule akitaka naona.
Unaona eh?
Akitaka anatushusha chini linashuka.
Tunashuka hivi.
Aya, akitaka kulipandisha ili linapandishwa. Sasa hapo
Ulipokuwa unapanda ngazi haukuchoka? Haukuchoka. Ungesema nimechoka tungelishusha.
tungelishusha. Ehe.
Tungeanza chini kule.
Yaani ungesema tu jamani mie, yani kwamba siziwezi.
Ngazi siziwezi, tunashusha.
Hata Wastara alivyokuja pangazi, Wastara alivyokuja Wastara Juma, ngazi hawezi ili linabonyezwa kule ndo switch. Kama lift ile.
Tunashuka chini.
Tunashuka chini ruti. Kwa hiyo tuna hapa umepapenda au tulishushe chini dude?
Au tushuke.
Kuko sawa.
Kuko sawa.
Umeona mlango wetu? Tunatumia remote. Unabonyeza basi. Umeona kuna vibonyezeo. Kwa hiyo mule mpaka sisi tukufungulie ndio tuna kodi za pale. Unabonyeza ta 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 ndio.
Au wanasema kwamba Aisha
Sawa.
Yaani unaacha wazi.
Masanja anakuja, mlango unaachwa wazi kabisa, huyo anaingia.
Yaani ile hata mtu akifanya ta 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 ta.
Haiwezi kutupata.
Aisha Masanja, wengi wanakufahamu kwa wimbo wako Mjini Hakuna Kuogopa.
Asante. Ndio.
Lakini wewe upo kwenye game kitambo.
Sana tu.
Wehe, umenielewa? Mie nikikwambia mpaka unakula kucha unaimba. Una nguo gauni yako moja unaivaa kama ina maruni maruni, kama ina papo kidogo, kama ina blue. Kwenye raha ya mapenzi umpate anayekuenzi wakati wa marehemu Mariam Hamisi.
Yeah.
Si upo mle?
Nipo.
Riziki shortcut kwa bi mwana hawa anaimba huko anafanya hivi.
Nipo.
Lakini kuna watu wamekujua leo mjini hakuna kuogopana.
Mjini hakuna kuogopa.
Sasa hebu tuambie Aisha Masanja huyu, watu wanaokujua umepita bendi ngapi shoga yangu mpaka kufika hapa ulipofika?
Ngoja kwanza migongo.
Nini?
Ngoja endelea kuzungumza, kuna kitu hapa nakiona kiko sawa. Simama kidogo.
Kamera?
Endelea kamera, endelea kuzungumza.
Ene kamera nichukue ndio hii, ndio maana tunaambia ukitaka kuwa tunashuka, tunashuka.
Simama kidogo.
Na ungesema kidogo tungekufuata barabarani na hii studio.
Unajua kule mjini nanilio sija wakaanza kutusorola bure faida.
Wasienda wakatafuta nongwa bure wakamtia nongwa mtoto wa watu.
Aya.
Kabisa.
Leo ni leo.
Toto asoze ni mwongo, ajishikilie.
Kesho ni muongo.
Twenzetu mjini.
Ajishikilie na mkanda, ajishikilie na lift.
Ajishikilie hata na kamba ya mgomba.
Sio ya kiatu.
Hatari. Aisha.
Twende kazi.
Karibu Aisha Masanja.
Asante. Mi kama unavyosema.
Nafungua na mkanda kabisa maana umenibana.
Kama unavyosema mi nimeanza kitambo sana.
Ngoja mbili ya beli.
Yaani nikisema nguli na mi nipo.
Boni hia hia.
Nipo toka yani
Toka daraja moja la Buguruni.
nipo. Sasa hivi ukinipeleka naweza hata mimi mwenyewe nikapotea. Kwa hiyo ukimzungumzia Aisha Masanja kwenye game kama ulivyosema nipo muda mrefu, ila wengi kweli wamenijua kwa sababu ya mjini hakuna kuogopana.
Hakuna kuogopana.
Yaani kwa sasa.
Kwa watoto 2000 anamaanisha.
Na ukitaja hiyo mjini hakuna kuogopana, mimi binafsi yangu, unajua ule wimbo niliujua kupitia yule walikuwa wanamuita nani yule mbonge, yule mama alikuwa na dread, MC
Umeshamaliza hapo.
MC Chokori.
Chokori. Hivi ushakuonana naye hata?
Lakini
Sababu ni mtu anahisi ni mtu wa kwanza au ni nyimbo ilikuwa inatambulika, ila yeye ndo ni nyimbo ilikuwa inatambulika, ndo
Shona naye.
wewe jishikilie, wa kwanza alianza hapa kama alivyoleta leo wimbo wake kutambulisha.
nasema. Ndo nasema wimbo ambao tulikuwa tunajuli tunani, lakini na pia aliutrendisha kwa namna yake.
Okay.
Tunasema TikTok ya.
TikTok huko kwenye mitandao.
Okay. Umesema hata hilo daraja la Buguruni umeshalisahau. Buguruni hujapita muda mrefu eh?
Sana.
Kwani unaishi wapi?
Naishi Temeke.
Ngoja nikuulize swali.
Mbona unacheka?
Wakati unapita huku hujapita?
Nimecheka kwa sababu anaishi Temeke.
Wakati tunakuja huku Mikocheni hujapita ile daraja la Buguruni pale?
Sijapita Buguruni.
Kapitia cha ng'ombe mimi kaniambia.
Sijapita.
Kapita cha ng'ombe hapo sawa.
Ndo maana sasa.
Sasa lengo la kukuita hapa na dhumuni la kukuita hapa, naamini umekuja kutambulisha wimbo wako mwingine, Huyawezi Mambo.
Wimbo mpya huyawezi mambo.
Hivi ni kweli Naksh Naksh walikuwa wanakupa nauli tu kupitia wimbo wako ama walikuwa wanakulipa?
Au mlikuwa mnagawana pasu kwa pasu?
Au ulikuwa upati chochote mpaka hicho nauli?
Yaani katika bendi zetu labda nikizungumzia.
Ongea ukweli.
Sijui umenielewa. Bendi zetu sasa hazina mkataba.
Hazina mkataba.
Ukienda ukifanya kazi ndio unalipwa.
Okay.
Yaani ufanye kazi ulipwe, maisha yaende. Ukikaa nyumbani basi umekaa nyumbani.
Okay. Na siku ukikaa nyumbani hakuna pesa utakayotumiwa.
Hakuna, sijaenda kufanya kazi.
Lakini siku ukienda, sasa siku ukienda hata kwenye mazoezi, siku ukienda kwenye hiyo kazi.
Siku ukienda kazini ndio unalipwa.
Aha.
Sio kama nyinyi sijui mna mishahara. Sisi unapoenda kazini, ukifanya kazi ndio unalipwa.
Ukiingia
Ukikaa nyumbani basi umekaa.
Ngoja nikuulize swali. Nakshi Nakshi umekaa kwa muda gani?
Miaka 2 nahisi.
Kwa katika miaka yako hiyo miwili kila ukienda kazini ndo unalipwa. Lakini ukikaa nyumbani hulipwi. Na sasa nataka nijue kila ukienda kazini ushamaliza pale, ushaperform, ushaimba, ushafanya nini, lelelele, ukishuka ndo unapewa nauli ama unapewa pesa.
mtonyo.
Unapewa nani hela yako ya kazi.
Hela yako ya kazi. Kama 200,000 hivi, 300,000.
Ndio.
Sikute ifiki huko.
Yaani unapewa pesa yako kulingana na mwenyewe ilivyo, kwa sababu kila mtu anaingia pale kwa maelezo yake. Bwana mimi sio mkataba. Yaani kama hivi bana mimi naenda kuimba, bana mimi Masanja nakutaka au nataka mimi bana nanipa kiasi fulani.
Okay.
Basi. Kwa hiyo kila mtu na siri yake.
Kwenye hiyo bendi ya Nakshi Nakshi.
bendi, kila mtu na siri yake.
Kila mtu analipwa kipato chake.
Inawezekana Kipato chake. Na maana wewe utapewa 10,000 yako, yule atapewa 20 yake, yule atapewa 30 yake, hii tupo hivyo.
Sasa kama ulikaa miaka 2 na katika miaka yako ngapi, na katika hizo nyimbo upo na wimbo huu ama
Nilipewa nyimbo moja tu.
Ndo wimbo huu?
Ndio hiyo, mjini hakuna kuogopana.
Aha, okay. Katika hiyo miaka yako miwili. Sasa kama uliweza kuvumilia miaka 2 ambapo ulikuwa ukilipwa hiyo nauli ama hiyo pesa wakati ulikuwa unafanya kazi.
Hiyo nauli hiyo.
Kwa nini uliamua kuondoka wakati ndio kwanza asubuhi atajua halijapambazuka?
Nimeamua kuondoka kwa sababu nimeondoka ili nifanye kitu changu mwenyewe, nifanye mimi mwenyewe. Kwa sababu Miriam, mimi kwenye game nipo muda mrefu natumwa. Kwa hiyo nimeamua mimi mwenyewe kufanya kazi zangu. Kutumwa nimeanza muda mrefu sana.
Nafahamu.
Toka Coast.
Mimi
Nyimbo yangu Asomba Umbui ndio ya kwanza. Kwa hiyo nimetumwa, natumwa tu natumwa, kwa hiyo nimeamua kufanya kazi zangu.
Lakini watu wengi wanasema kwamba uondokaji wako wewe ni baada ya huu wimbo mjini hakuna kuogopana, ndio maana umekufanya umeondoka.
Kuogopana.
Sasa wimbo mmoja ndio umekuondoa namna hiyo. Je, ungekuwa na nyimbo 2 ama 3 ingekuwaje?
Hizo fikra zao wao. Unajua katika kitu kikitokea kila mtu anaongea anavyojisikia yeye. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nimeamua hivyo. Kwa hiyo wao wanavyosema nyimbo moja, nyimbo 7, 20, mimi mwenyewe basi imenitosheleza moja, sijataka 7.
Okay.
Sawa sawa.
Ndo wanasema
Tanilazimisha.
Na
Kwa nini?
kwa nini ukuondoka wakati huna wimbo wowote?
Yaani nimesemaje? Nimeamua. Unajua kuna maamuzi hata nisingepewa. Kama muda wangu umefika wa kutoka mimi ningetoka kwa sababu uamuzi wangu mwenyewe. Sina mkataba na mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikakaa kwenye bendi, mbona nimekaa Zanzibar Star sijapewa hata nyimbo na nimetoka.
Kweli.
Nimekaa sijapata hata nyimbo.
Kabisa nilikuwa unaitikia tu.
Lakini mbona nimetoka? Lakini sasa hivi watu wanaongelea kwa sababu nyimbo ipo hiyo juu, kwa hiyo mtu ataongea anavyojisikia. Kwa hiyo mimi kwanza hilo mimi hawanisumbui. Kwa sababu Zanzibar Star nilivyotoka mbona hajaanza mambo mambo? Kwa sababu sijapewa nyimbo na nimekaa. Tena nimekaa sana Zanzibar Star kuliko hata huko.
Kwa kuwa kule umepewa.
Nimetoka.
Okay.
Kwa huku umepewa ndo wanasema kwa huku kwa sababu umepewa pia ukatoka.
Ndo katoka.
Hata nisingepewa.
Bado
Umekaa
Ningetoka. Kwa sababu mwenyewe kila unavokaa sehemu, wewe miaka 2 unakuja kupewa nyimbo moja.
ungetoka.
Hebu kufikiria hata wewe.
maskini.
Kwa hiyo ina maana katika pale kabla sijapewa nyimbo, ina maana mimi mwenyewe nilikuwa nawaza vitu vyangu.
Lakini kweli uko unaweza utoke.
Kichwani kwamba hapa miaka miwili
Mimi si nipewe nisipewe, ina maana mwenyewe niko na mawazo yangu au mipango yangu.
Ungeondoka tu.
Okay.
Kwa hiyo mipango yangu imekuja na nyimbo nishapewa.
Sawa sawa. Na kwenye mipango yako ya sasa unajiona wapi?
Kwa hiyo nitazidi kukaa kwa sababu nisubiri.